Upande uchapa makofi kwa Bwana Yesu.
Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili.
Sinai
Dabo dabo, Mungu anatupigania.
ushindi Yes, na wakaribisha katika sherehe ya mwezi wa 12.
Kwa Yesu.
Kwa majina yangu unaitwa Ibrahim Ngamilo. Nipo na kamati zima ya kuwapokea hao. Ehe, moja kwa moja
Kwa majina naitwa Claudia Lebugisa, katibu wa wamama. Nawakaribisha wote katika sherehe ya mwezi wa 12. Karibuni sana.
tunawakaribisha,
Karibuni sana.
Tunawapenda.
Amina.
Naam, tunaendelea kufanya mahojiano mawili matatu. Huyu ni mama mwenyekiti, mama wa shughuli special kwa ajili ya kupika. Naye mwezi wa 12 anakuambia sio ndogo. Hebu tuambie kwa majina yako unaitwa nani? Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Priska Damian, napatikana Sinai Pentecoste, ni mwenyekiti wa wamama. Na wakaribisheni wote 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 bila kujali dini, wote karibuni, maana ni siku maalum.
Hebu umewaandalia nini? Umewaandalia nini wageni watakaowasili siku hiyo unaowakaribisha kwamba watakaowasili siku hiyo kwamba mwezi wa 12 wategemee nini kutoka kwako?
Vitu ni vingi, surprise ni nyingi, kwa hiyo waje kwa wingi, waje wajionee kwa macho.
Kutakuwa na kula?
Kula kupo, kunywa kupo.
Pana kula mwilini na kula. Vipi? Nimeona una juisi yako hapa. Hii juisi pia watazamaji wategemee kuinywa siku hiyo au unaiuza
Juisi hii juisi ni kwa ajili ya biashara, lakini wakija wakaniungisha mkono sio mbaya, kwa sababu bado itarudi kanisani kwa ajili ya sadaka na mambo mengine, mambo ili yaende sawa.
kwa ajili ya biashara?
Kwa sababu hata neno linasema asiyefanya kazi na asile.
Ndugu,
Mimi nafanya kazi ili nipate kula nitimize agizo.
huyu ni mama mwenyekiti, mama wa shughuli. Siku hiyo ndiye atakayekuandalia mapishi, pilau, wali mweupe, biliani, lote. Wageni wetu wanaotoka mikoani waambie karibu sana.
Itakuwepo.
Hebu wakaribishe kwa shamla shamla za siku hiyo mwezi wa 12.
Amina. Mimi napenda kukaribisha ndugu mtazamaji, karibuni sana wageni wetu, tunawapenda, tunawakaribisha. Siku hiyo ni muhimu sana, usipange kukosa, kwani kuna mambo mazuri, kuna surprise nzuri. Karibuni sana.
Waambie bye bye.
Bye.
Ndugu mtazamaji wa KSTV na CB Production, na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kuendelea kuangalia na kuweza kutazama TV yetu. Leo hii nimeona nikusalimie tena. Inawezekana kwamba ni mara yako ya kwanza kuweza kuniona. Nijitambulishe tu kwamba kwa majina yangu naitwa Edward Amos Kalinga. Mimi ni askofu mkuu kanisa hili la Sinai Missions International hapa Kimara, Dar es Salaam. Ninakukaribisha sana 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 hapa Dar es Salaam. Najua kwamba inawezekana unatamani hata ukuweza kufika mahali kunisalimia au kunitembelea. Mimi nakukaribisha sana. Lakini tena leo nimekuja ili niweze kukushukuru sana kwa njia hii ya mtandao na kukujulisha kusema kwamba lile tangazo langu la kwanza niliwakaribisheni kwa juma lililopita limenitia moyo sana, kwa maana nimeanza kupokea baadhi ya viongozi wenzangu, maaskofu, wachungaji, wengine wakiweza kusema kwamba sawa kabisa, tumesikia na tumepata mwaliko wako na tupo tayari. Kwa kweli nimefurahi sana, lakini bado wewe ndio, bado wewe mtumishi umesoma, umeliangalia tangazo hilo, lakini una mashaka kidogo. Hebu ondoa mashaka, ondoa mashaka.
Jua kusema kwamba mimi ni ndugu yako, nakupenda sana. Ninahitaji kwa kweli kukuona na ninakualika tena na tena. Nakushukuru kwa kunitazama kupitia chombo hiki, na ndio mimi mwenyewe Askofu Edward Amos Kalinga. Ninakushukuru sana. Tutakuwa na ugeni mkubwa, ugeni kutoka mikoani huko, na mikoa yetu ni Rukwa, Songwe, Mbeya, wapi Morogoro na Dodoma na Moshi, hapa Dar es Salaam. Kwa nafikiri wageni watakuwepo sana hapa, na nisisahau Pwani. Yes, Pwani. Nafikiri mambo kama haya ni mazuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, kwa kweli ninawakaribisha. Sherehe yetu ni watu na watu ndio wewe. Karibu sana, nitafurahi kukuona ukiwa mgeni wangu katika heshima ya sikukuu hii. Bwana akubariki. Kumbuka kwamba wakati huo wa ibada tuliona kwamba tupange ile ratiba ambayo haingiliani na shughuli za makanisa yetu, kwa mfano Jumapili. Ndio maana tuliweka iwe Jumamosi. Jumamosi kwa ajili ya kwamba isije ikawa katika namna ya kuweza kuvunja au kuharibu ibada za watu. Kwa karibu sana, nafikiri Jumamosi kuanzia ile asubuhi saa 5 tunategemea kwamba tutakuwa tumepata ugeni wote. Saa hiyo kuanzia saa 5 hiyo mpaka saa 7, saa 8 nafikiri tutakuwa tumemaliza kazi yote ya kuweza kusimika na kuweza kubariki wachungaji au viongozi hawa. Na karibuni sana. Katika namna moja unawezekana ukawa na baraka zako. Basi kipindi kile cha ratiba kuna zawadi. Inawezekana ukasema huyu ndugu yangu basi nimtie moyo kidogo. Basi unakuja katika namna ya mkono wako katika hilo ukaweza kunitia moyo katika kunishika mkono. Nafikiri hayo ni mambo ya kawaida, lakini sio kwamba mpaka unishike mkono, hapana. Ni mambo ya kawaida, ni ratiba ndivyo itakavyokaa, kwamba wakati wa kuweza kuwatia moyo wale wahusika. Asante sana kwa sababu nilisema mimi mwenyewe nahusika kwamba nitasimikwa siku hiyo kama askofu mkuu wa kanisa hili, na msaidizi wangu bado atasimikwa na yeye na viongozi wengine, katibu atasimikwa, msaidizi wake atasimikwa, mhasibu wetu atasimikwa na makamu wa mhasibu atasimikwa. Kwa watu jopo kama hilo ndio tulionao. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Namba yangu kama unataka kuongea na mimi ni rahisi tu, ni 0767 91 90 56. Hiyo ni Voda. Narudia tena 0767 91 90 56. Airtel ni 0692 42 93 36. Hiyo ni Airtel. Narudia 0692 42 93 36. Ukinitafuta, ukiniita, utanikuta. Ziko online wakati wote. Mungu akubariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Ni furaha sana sana leo hii kuweza kukukaribisha na kukualika katika siku ile tarehe 3 mwezi wa 12 kwa ajili ya sherehe itakayofanyika mahali hapa kwa ajili ya kusimika watumishi wa Mungu na watumishi wengine mahali hapa. Karibu sana sana, ninakupenda. Nitafurahi sana endapo nitaona umefika mahali hapa. Karibu sana. Na Mungu akubariki popote unaponisikia. Karibu sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Tushiriki pamoja. Itakuwa ni furaha kubwa tukishiriki pamoja na Mungu.
Kama mchungaji wa tawi hili hapa makao makuu, kuna watu wanatoka mikoani, mikoa mbalimbali, wengine wachungaji, wengine washirika mbalimbali. Unawaambiaje watumishi wa Mungu hawa ambao wamejiandaa kufika hapa siku hiyo?
Okay. Ninawakaribisha sana wageni wote wanaojiandaa kuja kuanzia tarehe 30 watakuwa wakianza kuingia mahali hapa. Kutoka mikoa mingi, kwa mfano Rukwa pale, Songwe, kuanzia Tunduma yote, Mbeya, nafikiri nitaona wageni wakifika Morogoro, Dodoma, Shinyanga na hapa Dar es Salaam, Manyara ikiwezekana na mikoa mingine ambayo sijaitaja. Nasema karibu sana, mjisikie mko nyumbani, tunawapenda sana. Ni siku ya pekee, ni siku ya ajabu sana ambayo Bwana ameipanga ili tuweze kuhitimisha hiyo kazi. Karibu sana, tunawapenda wote.
Asante sana mchungaji. Tumesikia kwamba kuna kula chakula, watu watakunywa. Tumesikia huko nje kwa mama mwenyekiti na wengineo. Vipi kwa wewe mchungaji, unalithibitishaje hili? Unahakikisha watu kwamba watashiba kabisa, waondoe hofu kuhusu hilo?
Ndiyo, nahakikisha kwamba ni lazima nimeondoa hofu kama mchungaji, hasa kwa majina yangu sikuyataja zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Christina Kalinga, nikiwa mchungaji mwangalizi wa kanisa hili. Ninapenda kuambia kwamba wageni watakula, watashiba, watafurahi, lazima wale. Chakula kipo, ndio maana ya sherehe. Maana sherehe si kula. Bila kula sasa haijakuwa sherehe tena, lakini lazima tule tufurahi mahali hapa. Karibuni sana, jisikie mko nyumbani. Vijana wamejipanga, wako tayari, kanisa la Mungu limejipanga, liko tayari kuwakaribisha na kulisha wageni. Karibu sana, Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki. Asante kwa muda wako. Amen.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji, hongera na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Naitwa Samson Simon Wambura, mchungaji kutoka kanisa la Sinai Missions International. Kama askofu alivyotangulia kuelezea kwenye tangazo ambalo uliweza kusogezewa hapo YouTube, bado tunaendelea kukaribisha watu mbalimbali kwenye sherehe tarehe 3 mwezi wa 12 hapa kanisani ya kusimika watumishi wa Mungu na kubariki. Itakuwa ni sherehe nzuri sana, na kama mchungaji alivyoelezea pia na baadhi ya watumishi wa Mungu hapa, akiwepo mwenyekiti wa mama, katibu wa baba na watu mbalimbali. Itakuwa ni furaha sana eneo hili na watu wengi watabarikiwa sana. Mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya wenzangu wote waliowakaribisha, mimi pia niwakaribishe kama mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Ninawakaribisha sana. Karibuni hapa tuweze kumtukuza Mungu kwa pamoja tarehe 3 mwezi wa 12. Kutakuwa na shamra shamra nyingi. Watu wengi wamealikwa kutoka mikoa mbalimbali, makanisa, kanisa la Sinai matawi yaliyoko mikoani kama askofu alivyoelezea yatafika eneo la tukio kuanzia tarehe 30 na tarehe 3 itakuwa ni tarehe rasmi kwa ajili ya kuwekewa mikono. Ni siku nzuri sana ambayo watu wengi watabarikiwa na tukio hili. Mimi niseme karibu sana na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Natumaini hautakosa. Wachungaji wote waliokuwa hapa Dar es Salaam, karibuni sana. Tunawapenda na asanteni. Bye bye.
Upande uchapa makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili.